Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia swala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu katika iman kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kufanya hivyo ni sababu ya kufaulu duniani na akhira. Ndugu zangu masalaf, tunaendelea na mfululizo wetu wa kulibainisha na kuliweka wazi hili sufi la Kizanzibari, sufi la Kiimamia, sufi ambalo lilokwenda kusakatonge katika nchi ya Saudi Arabia. Na katika kikao chetu cha kwanza, kama utakuwa ulifuatilia vizuri na kusikiliza vizuri, tulitaja maneno yake machafu dhidi ya kipenzi chetu, kiongozi wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna alivyomtukana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna alivyomchafua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na itikadi chafu dhidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na itikadi chafu ya kisufi ya kishia iliyodhihiri katika maneno yake, ambayo imetuwekea wazi na kutubainishia kuwa huyu ni sufi. Na katika kikao hiki cha pili, biidhnillahi ta'ala, tutaendelea kubainisha usufi wa kijana huyu aliyekosa heshima mpaka kwa mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu masalaf, jambo la pili ambalo linathibitisha usufi na uhizbia wa huyu kijana ni pale aliposema
Bwana bara hakuna shekhe, shekhe wa bara bora mlevi wa Pemba, nakwambia mimi. Hawana maana watu wa maslahi tu hao, watu wa kuuza dini yao, wahuni tu.
Shekhe wa bara bora mlevi wa Pemba, shekhe wa bara bora mlevi wa Pemba. Haya ni maneno ya hatari sana ameyazungumza huyu kijana wa kisufi, na hapa tunabainikiwa juu ya ujinga wake kwamba huyu kijana ni jahil, bal ajhal nnas, bali ni mjinga mno katika watu. Anasema kwamba shekhe wa bara bora mlevi wa Pemba. Nini makusudio ya maneno yake haya? Sikiliza kwa makini ewe ndugu yangu salaf, sikiliza kwa makini, halafu utakuja kujua kwamba huyu kijana ana shida, huyu kijana ana matatizo, huyu kijana hayupo sawa sawa. Maana ya maneno yake haya, anakusudia kwamba walevi wa Pemba na mafasiki wa Pemba na waovu wa Pemba ni bora na wana afadhali kuliko mashehe wa bara. Kwa maana mashehe wa bara ni mafasiki, waovu, wahuni, tena uovu wao ni mkubwa zaidi kuliko mafasiki wa visiwani. La haula wala quwwata illa billah. Hebu tazameni namna huyu sufi anavyotukana na kuwatusi Waislamu wote wa bara na Waislamu wote wa visiwani wanaostafidi kutoka kwa mashehe wa bara. Na si hivyo tu, bali pia hii ni tafsiri ya jamii nzima ya Waislamu wa bara.
Kwa sababu ikiwa mashekhe wao ni wahuni, mashekhe wao ni waovu, mafasik, basi waliobaki katika Uislamu min babi aula kuwa wao ni mafasik. Na huu ni ukhawariji uliochanganyikana na uhaddadia. Huu ni ukhawariji wa wazi kabisa. Nani asiyejua kuwa hii ndio ilikuwa michezo michafu ya Sayyid Qutb? Nani asiyejua? Sayyid Qutb alikuwa akiikufurisha jamii yote ya Kiislamu bila ya kujali. Na huyu kijana inawezekana kule Zanzibar alikuwa katika kikundi cha Uamsho, kikundi cha kikhawarij, ndiyo maana ana mifikra michafu ya Sayyid Qutb. Kwa sababu ni ngumu mno kwa Muislamu mwenye akili timamu ambaye akili zake zimesalimika kusema maneno michafu kama hii. Achilia mbali mtu anayejinasibu na ilmu, Muislamu tu wa kawaida aliyetimamu hawezi kusema maneno mfano wa haya. Haya maneno tumeyazoea kuyasikia kwa walevi na wavuta bangi, wabububu, watu wa vijiweni, ndio maneno yao haya, ambao hawana kazi, wapo tu wamekaa vijiweni, wanavuta sigara, wanavuta bangi, wanacheza draft, wanacheza kera, ndio wanazungumza maneno kama haya. Ama mtu Muislamu mwenye akili timamu, Muislamu aliyesalimika, hawezi akazungumza maneno kama haya. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, katika maneno haya kuna kuwafadhilisha mafasik, kuwafadhilisha waovu, kuwafadhilisha walevi juu ya mashekhe, maduati, watu wanaolingania katika njia ya Allah, eti kwa sababu tu ni watu wa bara. Anasema Allah tabaraka wa taala, angalia maneno ya Allah tabaraka wa taala, anaweka wazi na anatubainishia kuwa ni yupi aliyekuwa bora. Tuone sasa, je, maneno yako wewe uliyozungumza na maneno ya Allah tabaraka wa taala, tuangalie ni maneno yapi ya sawa sawa. Na hapo ndo utagundua ujinga wa huyu kijana. Yawezekana na inawezekana kwamba huyu kijana hata Qur'ani yenyewe haisomi, hasomi Qur'ani, hasomi maneno ya Allah tabaraka wa taala kwa mazingatio. Ndio maana anazungumza maneno ya hovyo, maneno ambayo yana uvundo, maneno machafu yananuka. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'an, waman ahsanu qawlan, sikiliza, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah tabaraka wa taala anasema, na ni nani aliyokuwa mbora mno, mbora wa kauli kuliko anayewalingania watu kwa Allah tabaraka wa taala, akawaita watu katika njia ya Allah tabaraka wa taala, akawakataza watu na machafu, akawaamrisha watu mema, kisha akatenda mema na akasema hakika mimi ni katika Uislamu. Allah tabaraka wa taala anasema hakuna aliye bora wa kauli kuliko wanaofanya da'wa ya kuwalingania watu katika njia ya haki. Ila wewe sufi usiojitambua unasema walevi na wavuta bangi, walevi na mafasiki, watu waovu ni bora kuliko maduati, ni bora kuliko mashehe. Allahu musta'an. Sasa tuchukue maneno ya Mola wetu aliyetukuka au tuchukue maneno ya wavuta bangi na walevi wa Pemba? Ikiwa kuwalinganisha na kuwaweka sawa walevi na mashekhe ni jambo la haramu, vipi kuwafadhilisha walevi juu ya mashekhe?
Afanaj'alu almuslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun, hivi tuwalinganishe Waislamu na waovu, mna nini nyinyi, vipi mnahukumu? Allah tabaraka wa taala anasema. Na ukija kuangalia fadhila za watu wenye ilmu, fadhila za maduat, fadhila za wale wanaolingania katika njia ya Allah zimeelezwa katika vitabu mbalimbali vya kiilmu. Kama kweli wewe wajinasibisha na ilmu, hauwezi ukawadogesha mashekhe na maduat na ukawafadhilisha mafasiki, haiwezekani. Kama kweli wewe wasoma, kama kweli wewe unadai kwamba mimi nasoma, tena unasema kwamba wasoma Saudi Arabia chuo kikuu, kamwe hauwezi ukawafadhilisha walevi na mafasiki juu ya nani? Juu ya wanawachuoni, juu ya watu wanaolingania katika njia ya sawasawa, njia ya haki. Hauwezi ukazungumza maneno kama haya. Lakini kwa vile wewe unadai kuwa ni mtu wa ilmu, lakini hauna chochote katika ilmu, bali ni mjinga, tena ni jahil murakkab bitarkibi almasji. Allah anasema afanaj'alu almuslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Uzuri ulioje wa maneno ya Allah tabaraka wa taala, maneno mazuri yanazungumza na Ar-Rahman, mwingi wa rehma, Allah tabaraka wa taala. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Izingatie hii aya ya Allah tabaraka wa taala, kisha rudi katika maneno yako. Shekhe wa bara bora mlevi wa Pemba, rudi katika maneno yako afu angalia kauli ya Allah tabaraka wa taala, kisha utakuja kuelewa ujinga wako na upumbavu wako, utakuja kuelewa hapo. Ila mimi sishangai wewe kusema maneno, kuzungumza maneno haya, mimi sishangai. Yaani mimi sishangai wewe kuzungumza maneno haya ya hovyo, maneno ambayo yananuka ujahilia, kwa sababu ndiyo itikadi za masufi. Masufi ndiyo wanawafadhilisha mawalii wao uchwara juu ya manabii na mitume, na ndiyo maana haukuona uzito kutoa maneno machafu dhidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haukuona uzito. Masufi katika hili hawana tofauti na mashia, hawana tofauti na mashia. Mashia ambao wanawafadhilisha maimamu wao juu ya manabii na mitume. Msikilize huyu sufi aliyekubuhu Al-Hakimu Tirmidhi, Allah simrehemu, anavyozungumza. Anasema inna lilawliyai khataman kama anna lilanbiyai khataman wa annahu yufaddalu alwilayatu ala an-nubuwati. Anasema mawali wana wa mwisho wao kama ilivyokuwa manabii wana wa mwisho wao, na kwa hakika mambo yalivyo uwalii ni bora zaidi kuliko unabii, kwa maana uwalii una daraja kubwa kuliko nini? Kuliko unabii. Na wewe unasema kwamba mlevi ni bora kuliko shekhe wa bara. Hii ndiyo itikadi chafu ya masufi. Na wewe sufi annakshabandia ukaona ufuate nyayo za babu zako, Allah kuongoze. Nukta ya tatu, haya maneno yako ndani yake kuna hizbiyatun jahiliya, kuna uhizbi, utabaka, ujahiliya, na kuwagawa Waislamu kwa sababu ya ubara na Uzanzibari, na kuwainua watu Hata kama ni waovu, eti kwa sababu tu wao ni watu wa visiwani, eti wao ni wa visiwani, basi unawanyanyua hata kama ni waovu, na unawatuweza watu na kuwashusha hata kama ni wema wacha Mungu, kwa sababu tu ni watu wa bara. Haya mambo yalikuwa yakifanywa na akina Abu Jahal na Abu Lahab miaka 1000 huko 400 iliyopita. Na huu ndio uhizbia. Ukisikia uhizbia ndio huu. Na wewe kijana ni sufi hizbi, wewe ni jihizbi la kisufi. Huu ndio uhizbia ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, da'uha fa innaha muntina, da'uha fa innaha muntina, uacheni unanuka mno, hacheni huo uhizbia, unanuka. Da'uha fa innaha muntina, da'uha fa innaha muntina, uacheni unanuka, ni uvundo, lakini wewe unaukumbatia. Huu ndio uhizbia ambao laysat min alislami fi shay. Uhizbia ni uzushi kama uzushi mwingine. Kwa hiyo wewe ni mzushi, jitu la bid'a. Tena uhizbia ni gonjwa sugu ambalo haliwezi kuwaepuka wazushi, haliwezi kuepuka wazushi kama wewe na mfano wako. Ni jambo ambalo linaloambatana na wazushi popote utakapokuwa. Uhizbia wewe, uhizbia kwenu nyinyi tunasema ni sifatun lazima, ni sifa ambayo inalazimiana nanyi, haiepukani nanyi. Anasema Ibn Abbas, Allah mridhie, katika kuifasiri kauli yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambayo Allah siku ambayo nyuso zitakuwa nyeupe na nyuso zitakuwa nyeusi. Anasema radhiyallahu anhu, tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaa wa taswaddu wujuhu ahli albid'ati wal furqa, siku ambayo zitang'aa nyuso za ahli sunna wal jamaa na zitakuwa nyeusi nyuso za watu wa bid'a na furqa na uhizbia. Uhizbia na taassub za kikanda na makabila ndio tabia yenu na ndio hulka yenu. Muislamu mwenye akili timamu hawezi kusema maneno machafu kama haya, hawezi kuzungumza maneno kama haya uliyozungumza wewe, maneno machafu. Tena unadai kwamba wewe ni talibul ilm. Talibul ilmi gani anayeropokwa kama mvuta bangi, hachungi kinachotoka kinywani mwake? Talibul ilmi gani? Talibul ilmi gani anazungumza maneno kama haya? Innaka mru'un fika aljahiliya, wewe ni mtu ambaye una mambo ya kijahil, una mambo ya kijinga. Na la kusikitisha, genge lako la kihuni ndio limekutanguliza wewe kwa madai ya kuinusuru dini. Dini gani unainusuru wewe? Jahil murakkab, dini gani unainusuru? Hii mineno yako michafu ndio kuinusuru dini? Kama huku ndio kuinusuru dini, basi dini tumeikosa. Hivi kweli mtu anayefanya kwa ajili ya Allah anaweza kuzungumza maneno machafu kama haya? Maneno yenye kunuka, maneno yenye uvundo, anaweza akazungumza maneno machafu kama haya? Innaka mru'un fika aljahiliya, innaka mru'un fika aljahiliya. Nas'alu Allah as-salama wal afiya. Leo naona tuweke kituo hapa, tukutane katika kikao cha tatu biidhnillah. Kwa hakika utakuja kubainikiwa na kuelewa namna gani huyu mtu alivyokuwa ni mtu wa hovyo, mtu ambaye haifai hata kusikilizwa, ni mtu ambaye mwenye mambo ya kijahil, mambo ya kijinga, ni mtu ambaye mwenye itikadi chafu, itikadi za kisufi.
Tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe tawfiq. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.